Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Amma ba'd, nimesimama hapa kufanya mambo mawili kwa muda mfupi sana na kwa kuzingatia harakati na shughuli zenu mbalimbali. Jambo la kwanza nitakalolifanya hapa ni kuwasalimia. Nimeshawasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili, kama mlivyotambulishwa, mimi kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa pamoja kizuizini, nasimama hapa kutoa shukurani kwenu. Tunawashukuru kwa sababu ya ushirikiano wenu, michango yenu, misaada yenu. Tulikuwa tuko pamoja katika huu msiba, sisi tulioko ndani na nyinyi mlioko nje pamoja. Kwa hiyo tulifarijika sana kwa misaada na michango yenu ilitufika, michango ya hali, michango ya mali na michango ya kiroho pia. Tulikuwa tunapata salamu zenu, mnatuombea dua sana. Kwa hivyo, kwa sababu tu ya umoja, mshikamano na mashirikiano baina ya sisi na nyinyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatimaye ametufariji, ametutoa tukiwa bado tuhai, ingawaje wengine walitaka tufie jela tuwe tunatoka maiti mmoja mmoja, lakini Allah hakuwa pamoja nao, tumetoka na tumekuja kuonana tena. Na hichi ambacho mmekifanya ni wajibu wenu katika dini. Kwa wale ambao Allah akawakirimu imani, basi ni moja katika majukumu ya kiibada, na kwa sababu mmefanya majukumu yenu ya kiibada, Allah tunamuomba ajalie kile mlichokifanya kiongeze uzito katika mizani za mema yetu siku ya Kiyama, isiwe tumefanya kitu habaa manthura. Allah akikubali, akipe thamani kubwa na atuwekee katika mizani ya malipo yetu siku ya malipo. Ni hayo tu mawili ndo nimesimama hapa kuyafanya. Nimewasalimu na ninawashukuru na wanasihi tu kwa kumalizia maneno yangu mafupi, tunapofanya mambo kama haya khairati, tunatakiwa tuyafanye kwa nia safi, kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayefanya jambo lake kwa nia nyingine, jambo lake mbele ya Allah huwa linapotea, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema alipowahutubia Muhajirina na Ansari Madina, aliwaambia innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya au lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume aliwahutubia watu baada ya kufika Madina, na kulikuwa kuna wimbi kubwa la wahamiaji waliohamia Madina baada ya Allah kutoa agizo la hijra, watu watoke Maka wanakokandamizwa, hawana uhuru wa kuabudu, waelekee Madina. Basi watu wengi walihama Maka wakaelekea Madina. Lakini Maka kulikuwa kuna uwazi. Aliyekubali kusilimu Maka aliingia kwenye Uislamu akiwa ni muumini kweli, kwa gharama yoyote ile, yeye alikubali kuwa Muislamu. Na aliyeupinga Uislamu Maka Alikuwa haoni aibu kutoa hoja zake za kuupinga Uislamu. Kwa hiyo watu waliupinga Uislamu hadharani bila ya kuona kimeme. Kwa hiyo Maka hakukuwa na unafiki. Maka kabisa hakukuwa na nifaq. Kulikuwa kuna waumini na kuna watu waliopinga imani. Lakini nifaki ilianza Madina baada ya hiyo hijra. Kuna watu walikuwa wanauchukia Uislamu, lakini kutangaza kwamba sisi tuna chuki na Uislamu ilikuwa si salama kwao. Kwa hiyo ilibidi wafiche ukafiri wao kwenye vazi la imani. Pale ndo pakazaliwa unafiki. Maana mnafiki ni mtu ambaye nje anatangaza kingine, lakini ndani ana kingine. Sasa kwa sababu ya Mtume kujua hili, ndo maana akatoa public lecture. Aliwahutubia watu wote kwa ujumla wa Madina, wakiwemo Muhajirina, Ansari na hawa watu ambao ni double standard, hawajulikani wako huku au wako huku, si waumini lakini pia si makafiri. Alitoa hutuba hii kutoa taaluma kwa watu wote wajue, si kila unalolitangaza kinywani na Mungu analitambua kama unavyolisema mwenyewe. Ndio maana akasema innamal a'malu, amali zote wanazofanya wanadamu waumini, binniyati, mbele ya Allah zinatambulika kwa mujibu wa nia zao. Wewe umeswali, umefunga, umekwenda Maka, ukahiji, umetoa sadaka, umefanya jambo lolote lile la kheri, Allah haangalii tu kuwa wewe umefanya lile jambo. Kufanya ndio umefanya na watu wameona umefanya, lakini yeye anavyolipima ili alikubali au alikatae, adhamini malipo au aamue kutokulilipa. Kigezo anachotumia ni nia ya mfanyaji. Wengi wamehama baada ya agizo lile kutoka, wamehama Maka wakahamia Madina. Lakini je, wote waliohama walihama kwa kutekeleza agizo la Allah au walikuwa wana nia na malengo yao mengine? Ndo Mtume hicho ndicho kilichompelekea atoe hotuba hiyo. Amali zenu mnazozifanya Allah anazikagua kwa mujibu wa nia zenu. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote aliyefanya hijra kwa kukusudia radhi ya Allah na kutekeleza agizo la mtume wa Allah, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake hiyo itakwenda kwenye lengo, atapata radhi ya Allah na atakubalika kuwa akamfuata mtume. Waman kanat hijratuhu lidunia, na mtu ambaye kafanya hijra kwa malengo ya dunia, yani kaona hii ni fursa ya uwekezaji kule Madina, sasa hivi mimi nitafanya biashara, uchumi wangu utakuwa, nitajenga, nitanunua, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kama kahama kwa malengo ya dunia, yusibuha, aelewe Mungu atampa hiyo hicho alichonuia, dunia itamsibu, atapata ile dunia, mafanikio na kila kitu, mishahara itapanda, posho zitaongezeka, atajenga, atanunua, atamiliki hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kafanya kama walivyofanya waumini, lakini yeye hatopata malipo wanayolipwa waumini, kwa sababu lengo lake, nia yake ni tofauti na nia ya waumini. Au imraatin, au mwingine kahama kafanya hijra kwa lengo la kufuata mwanamke. Maana wako wengine walikuwa wana engagement na wanawake, wapenzi wao au wapendwa wao. Kasikia yule demu bwana kahama, sasa na yeye kafunga safari kumfuata. Sasa Mtume akaambia, bwana, kama lengo lako huku umekuja kwa kufuata mwanamke, yankihuha, utamuoa huyo mwanamke, maana ndicho ulichokusudia. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, lengo la mtu humpelekea kwenye kile alichokilenga. Kwa hiyo wako watu wanafanya amali njema kwa kutaka radhi ya Allah na kutegemea malipo siku ya hisabu na malipo, lakini kuna wengine wanayafanya yale yale, lakini kwa malengo mengine ya dunia. Kwa hiyo watapata dunia, itakuwa ndio wameshalipika kabisa wakishalipwa ile dunia.
Au ana lengo la starehe, atafikia ile starehe yake, itakuwa ndo keshalipika kwa kile alichokifanya. Mungu keshamlipa kwa sababu alichokitaka kapewa. Nina maana kwa maneno haya niliyomalizia, sisi ni Waislamu, tunaamini duniani ni mahala pa mapito. Rasilimali ya mtu muumini ni huu uhai wake, anatakiwa uhai wake autumie vizuri. Anayoyafanya kama ni amali njema, basi hizi ndizo zitakazomsaidia kwenye maisha yake ya baadaye ya milele. Kila alichofanya kinapigwa thamani na analipwa kwa mujibu wa ubora wa alichofanya. Kwa hiyo tunapofanya amali njema tuzifanye kwa ikhlasi, kwa sababu Allah ni yuko makini kwenye ukaguzi. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kwa wale ambao tumejitahidi kufanya hili na lile, Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na isiwe ndio mwisho, kwa sababu kama uhai bado upo tutaendelea kuwa ni wenye kupimwa katika amali njema. Tunapofanya amali njema tufanye kwa ikhlasi, ili ziwe za viwango na malipo yake mbele ya Allah yawe makubwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.